Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mama mzazi wa Stephane Aziz Ki ambaye ameweza kufunguka baada ya kijana wake kuweza kufunga pingu za maisha ama kuweza kufunga ndoa na mwanadada na mwanamitindo Hamisa Mobetto kutoka nyumbani Tanzania, akifunga ndoa na Stephane Aziz Ki ambaye anachezea ndani ya klabu ya Wananchi Young Africans kutoka kule Burkina Faso, Burkinabe. Sasa mama Stephane Aziz Ki akaweza kuibuka na kuandika ujumbe ufuatao kwa rais wa klabu ya Wananchi Young Africans Engineer Hersi Said ya kwamba, na nukuu kile ambacho ameweza kukiandika: mvulana ana wajomba wengi, hawezi kuwa na watu wa kuandaa harusi yake. Anamwambia hivyo Engineer Hersi kwamba huwezi kuwa na watu wa kuleta mahali, hapana, hawezi. Yeye si sehemu ya familia yangu na hatukuwahi kuwa sehemu yake. Wewe ni mbaya sana kwa sehemu yetu, hatupendi watu wajanja. Kwa upande wangu nilipewa taarifa kwa mara ya kwanza kupitia mitandao ya kijamii, kwa maana kuweza kufahamishwa, lakini mitandao ya kijamii ndio ambayo ilimfahamisha kwamba kijana wako anaoa. Sasa anasema kwamba nilimpongeza mwanangu licha ya yote, kisha akaamua kunifahamisha, lakini nilikuwa kwenye mission zangu huko Dakar na niliondoka jana. Niliomba kubadili tarehe, maana nilipata taarifa kwa kuchelewa sana, nilihitaji kujiandaa. Kwa hiyo wanapaswa kubadilisha tarehe, kwa maana mama Stephane Aziz Ki alitoa taarifa kwamba ana mambo yake mengi anayofuatilia, kwa hiyo naomba tarehe ibadilishwe, walau isogezwe mbele ili aweze kurudi na aweze kumwandalia pia zawadi kijana wake anapokuwa anakuja kwenye tukio hili kubwa na muhimu sana kwa kijana wake. Lakini anaendelea kuandika ya kwamba hapana bwana Snake, na ana mpango wake tayari bila mama yake na familia yake kujua. Tutafanya tukio hili sasa, chukulia kuwa ni harusi ya familia ya mume, na usiseme uongo, muongo mkubwa kuliko wote. Una watoto wasichana na wavulana, hebu tuone jinsi maisha ya kijana wako yatakavyokuwa. Tangu niondoke Tanzania takriban mwaka mmoja uliopita, mimi na huyu jamaa mjanja hatujazungumza. Anamzungumzia hapo Engineer Hersi Said kwamba ni jamaa mjanja. Anasema jambo sasa tunatakiwa kulifanya ukiwa mtu mzima ni kuchukua simu yako na kunipigia, bibi, mwanao anataka kuolewa, kuoa hapa, yuko katika mapenzi, hatukuwahi kumuomba asioe. Kwa hiyo hatuelewi haya yote. Mama Stephane Aziz Ki anaendelea kuandika kwamba ataamka, usijali mwanangu, ataamka. Alipo sasa anaweza hata kunitukana kwa msichana, lakini najua sio yeye, ataamka hivi karibuni. Mungu wangu ana nguvu, unacheza na mimi, stupid. Akaweza kuandika hivyo na kumaliza hivyo mama Stephane Aziz Ki kwamba katika yote ambayo anayafanya Stephane Aziz Ki kwamba hajampa taarifa mama yake, lakini pia Engineer Hersi Said hajampa taarifa mama yake na Stephane Aziz Ki. Anasema kwamba yote haya ni kwamba mwanae amefungwa, lakini pia mwanae yupo katika kifungo kizito ambacho amefungwa, lakini pia ndoa ambayo anaifanya mama yake hajaibariki, kwa maana kwamba mzazi hakuwepo, lakini pia Engineer Hersi Said ndiye ambaye alisimama kama shahidi ama alisimama kama mzazi wa Stephane Aziz Ki. Sasa mambo yakawa mengi sana, lakini pia taarifa zikawa nyingi sana, lakini pia jambo ndio hili ambalo mamake Stephane Aziz Ki amekuja nalo kwamba kijana wake yupo kwenye usingizi mzito, ama kijana wake yupo kwenye kifungo kizito ambacho amefungwa nacho. Anasema kwamba Mungu anayemtumikia atamfungua Stephane Aziz Ki, atatoka kwenye hii dunia ambayo yupo na atakuwa sawa, lakini pia atakuwa kwenye ufahamu wake ambao anapaswa kuwepo, kwa maana kwamba kwa mtazamo wa mama Stephane Aziz Ki ni kwamba anaona kabisa kwamba kama kijana wake anachofanyiwa sio sawa, lakini pia kwenye hiki ambacho anafanyiwa kijana wake ni kama vile analazimishwa fulani hivi na viongozi wa klabu ya Wananchi Young Africans. Sio maneno yangu, lakini pia ni maneno ya mama wake na Stephane Aziz Ki kwenye hiki ambacho amekizungumza ama kwenye hiki ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Weka maoni yako hapo. Ndoa ya Stephane Aziz Ki imeshaweza kupita na rasmi sasa. Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto ni mtu na mke wake, ni mtu na mume wake. Sasa mama Stephane Aziz Ki hajabariki hii ndoa, inakuwa vipi hapo ama inakuwaje hapo? Kumbuka tu kwamba Stephane Aziz Ki yuko Tanzania kwa ajili ya kucheza ndani ya klabu ya Wananchi Young Africans, ndipo ambapo akampata mwanadada Hamisa Mobetto. Itakuwa vipi? Kuna muda atarudi nyumbani kwao Burkina Faso, Burkinabe. Itakuwa vipi na mamake, kwamba mwanamke anakwenda kuwagombanisha mtu na mamake, ama Stephane Aziz Ki atakaa na mamake ili waweze kuyamaliza, ama ili chokochoko lote liweze kumalizika, ama uongozi wa Yanga utatafuta mamake ili aweze kuzungumza naye ili aweze kujadili haya mambo yaweze kumalizika. Weka maoni yako hapo kwenye hiki ambacho kinatokea, lakini pia kwenye hiki ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya Wananchi Young Africans kuhusiana na Engineer Hersi Said, lakini pia kuhusiana na Hamisa Mobetto na mama yake na Stephane Aziz Ki na Engineer Hersi Said. Drop your comment, see you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share.
And comment.